Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo. Rais Ruto ameweza kupata pigo jipya. Pigo hili linatoka kutoka kwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi, mwenye ameweza kukataa katakata kwamba hataweza kuandamana naye Rais Ruto kuelekea Mlima Kenya kwenye ziara ya siku 7 ambayo itaanza tarehe 31 mwezi wa Machi mwaka 2025. Juzi Rais Ruto aliweza kufanya kikao na wabunge, akaita maseneta kutoka eneo la Mlima Kenya ili kuweza kuandaa jinsi ambavyo watafika eneo la Mlima Kenya baada ya Rais Ruto kutokanyaga eneo la Mlima Kenya kwa zaidi ya miezi 6 tangia alipoweza kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, pamoja na wananchi wa Mlima Kenya kuanza kulalamika kwamba serikali yake imekataa kufanya kazi jinsi ambavyo alivyoweza kuahidi. Kwa hivyo ikiwa imesalia siku chache rais aweza kufika pale, Justin Muturi ameweza kusema kwamba hataweza kuandamana naye Rais Ruto. Muturi alikuwa anazungumza upande wa Kiambu, mahala ambapo alikuwa na wazee wa jamii ya Gikuyu. Je, ni kipi hichi ambacho Muturi anakipika? Kwa sababu alikuwa na wazee, amefungwa ngozi ya ng'ombe, anazungumza na wazee wa Mlima Kenya. Je, ni kipi gani hichi ambacho Bwana Muturi anakisuka?
Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi has hinted at not accompanying the President, William Ruto, on his scheduled tour of the Mount Kenya region. Speaking after a meeting with a section of Kikuyu elders in Kiambu County, the Cabinet Secretary called on the region to be united and embrace culture and tradition, which he says are the backbone of all origins in the country.
I don't just follow the president. Even when Uhuru was president, it was never my practice or habit to follow him wherever he went. Because as a president, he has a schedule of work. I also have a schedule, my schedule of work. When I was a speaker, and even now. So, unless it's something that touches the ministry that I'm in, I have no business trooping around to follow the president.
Mara nyingi nimekuwa nikiona rais akielekea eneo huwa anaelekea na timu mzima ya viongozi kutoka eneo lile. Mfano, kipindi ambapo Rais Ruto alipoweza kuzuru eneo la Pwani, niliona akiandamana na mtu ambaye anaitwa Hassan Ali Joho, wakaandamana na Salim Mvurya kama viongozi kutoka eneo lile. Kipindi ambapo aliweza kuzuru upande wa Kisumu, upande wa Luo Nyanza, niliona wakiandamana na John Mbadi, Opiyo Wandayi. Kipindi ambapo rais aliweza kuzuru Western, nilimuona mtu mwenye anaitwa Deborah Barasa pamoja na niliweza kumuona Wycliffe Ambetsa Oparanya. Lakini imeweza kufika zamu ya Mlima Kenya, Justin Muturi yeye ameweza kusema kwamba okay, rais ataandamana na wengine, lakini mimi si kazi yangu kuweza kuandamana, kuweza kumuandama rais mahala ambapo anaenda. Mimi niko na kazi yangu kama waziri na rais yuko na kazi yake ambayo anatekeleza. But ladies and gentlemen, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Kama wewe ni mgeni, piga subscription. Na nielewa wapenzi watazamaji. Justin Muturi is up to something. He can't be doing this kipindi ambapo hajaweza kujipanga. Unajua hata kipindi ambapo umeweza kuajiriwa kazi, tuseme Mr. Eagle Ezra, ninafanyia kampuni fulani kazi, siwezi nikaharibu ile kazi kama sina plan B. Maybe Justin Muturi yuko na plan B. Why do you think Justin Muturi is refusing to accompany President Ruto to Mount Kenya tour? Number one, Muturi Anataka kuonyesha kwamba kuna utengano kati yake na Rais Ruto. Utengano huu uliweza kukuja baada ya mtoto wa Justin Muturi kutekwa nyara kipindi cha Gen Z. Kutoka kile kipindi Justin Muturi amebadilika kabisa. Akauliza kama yeye mwenye alikuwa Attorney General, mtoto wake anatekwa nyara, what about yule Mkenya wa kule nje, mtoto wake akitekwa atalilia nani? Muturi amekuwa akijaribu kuaddress issues za utekaji nyara ziweze kuisha katika taifa letu la Kenya, mpaka ameweza kususia kufika kwenye vikao vya mawaziri akisema kwamba mpaka ile siku ambayo Rais Ruto atakuja kuzungumzia issue ya wananchi kutotekwa nyara pamoja na kutouawa, ndipo siku ambayo atakanyaga kwenye kikao cha mawaziri. So yaweza ikawa kwamba ni njia moja ya mwendelezo wa Justin Muturi kuendelea kususia vikao vya Rais Ruto mpaka siku ambayo Rais Ruto ataketi chini kuweza kuzungumzia issue ya kumaliza abductions, wale ambao waliweza kutekwa nyara na wengine kuuawa, familia zao ziweze kupata fidia, pamoja na extrajudicial killings ziweze kuisha. Muturi aliweza kusema juzi kwamba waliwaahidi wananchi kwamba serikali yao haitateka nyara wananchi, haitawaua wananchi, lakini hayo yanatendeka. So akaona ni heri akose kufika kwenye kamati ya mawaziri mpaka siku ambayo hayo yatajadiliwa. Number two, I think Justin Muturi knows better that any time from now ataondolewa kwa serikali. So he doesn't want to associate himself that much with the government. In fact, President Ruto was supposed to reshuffle his cabinet secretaries last week. But because there is a coming Mount Kenya tour, President Ruto aliona kwamba akibadilisha kamati ya mawaziri awafuta akina Justin Muturi, atakapozuru eneo la Mlima Kenya atapata wakati mgumu, ataweza kapigiwa kelele. Hata Principal Secretary Rigathi Gachagua alikuwa amesema kwamba kuna wenye watakuja kufutwa kazi, lakini Gachagua aliweza kuwaokoa, hawakufutwa kazi kutokana na kile kelele ama kile kelele ambacho Gachagua aliweza kupiga, kutokana na kwamba Rais Ruto aliona kwamba akiwafuta kazi na jinsi ambavyo Gachagua alikuwa amezungumza, Gachagua can take the credit na aweza kupigiwa kelele upande wa Mlima Kenya kwamba anawafuta kazi watu wa Mlima Kenya peke yake. Unanielewa wapenzi watazamaji? So kutokana na kwamba Justin Muturi anajua kwamba wakati wowote ataweza akafutwa kazi kama waziri, kwa sababu kuna uhusiano ambao si mzuri kati yake na Rais Ruto, aliona si vizuri aendelee kuandamana na Rais Ruto eneo la Mlima Kenya. Namba 3 na ya mwisho na ya muhimu, Justin Muturi maybe ameweza kusense kwamba Rais Ruto ataweza kupigiwa kelele eneo la Mlima Kenya kutokana na kwamba jinsi ambavyo aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kutokana na jinsi ambavyo Rais Ruto hajaweza kutimiza ahadi za kampeni, ameweza kuogopa kwamba Rais Ruto anaweza akapigiwa kelele akiona. Sababu ukiona mwaka uliopita there was a time Justin Muturi aliweza kutumwa na Rais Ruto akapewa hotuba aende kuisoma kwenye mazishi ya mtoto wa Leni Kivuti upande wa Meru. Ilikuwa Meru ama Embu. Ile hotuba ikakataliwa. So Justin Muturi doesn't want to embarrass himself. Number 4, I think Justin Muturi anataka kutafuta kiti na anataka kuweza kumforce President Ruto amfute kazi, kwa sababu kuresign hautaweza kupata sympathy, lakini ukifutwa kazi utapata sympathy. So Justin Muturi could be yearning to vie for a political seat. So ningeomba nimalize, lakini ningeomba nikusomee maoni mawili matatu ya wananchi Ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na ziara ya Rais Ruto na Justin Muturi kusema kwamba hataweza kumsindikiza Rais Ruto. Kuna huyu Frank Mtetezi akasema kwamba CS Justin Muturi must be a good attention seeker. President William Ruto will visit Mount Kenya for a development tour. Nobody has asked CS Muturi to accompany the president, but he is in his wisdom or lack of it, he is out there ranting out on how he won't join him in his visit to Mount Kenya. So huyu amekosa kufikiria kwamba kipindi ambapo rais anaelekea sehemu fulani kama ni Kisii huwa anaelekea na Bwana Migosi. Kama anaelekea upande wa Western anaelekea na Bwana Oparanya. Kama anaelekea upande wa Coast anaelekea na Hassan Ali Joho. Haya. Tukuje Mkenya mwingine mwenye anaitwa ameweza kusema hivi: Muturi is trying so hard to get fired and the president is watching him closely. Filipo akasema kwamba Mount Kenya leaders think they own Kenya. Sitaki niweze kuzungumza mengi matusi kwenda chini. Kituo chetu hakiendelezi matusi. Martin Marati akasema kwamba Justin Muturi is daring Ruto to sack him, a move that will be akin to an endorsement of Embu governor in 2027. Ruto seems to be well aware of his fact, though, hence his reluctance to sack him. So inaonekana kwamba William Ruto ameweza kugundua michezo ya Justin Muturi. Je, what can you confirm from what Justin Muturi has said that he won't accompany President Ruto to Mount Kenya tour starting next week but one?